Habari, kwa majina naitwa Panya Krede. Leo hii nitaeleza hatua muhimu za kudumisha mfumo wa chujio ya hewa kwenye injini yetu ya dizeli ya Kubota. Je, tutadumishaje mfumo huu wa chujio ya hewa kwenye injini ya dizeli ya Kubota kila baada ya masaa takriban 100? Iwapo mteja anatoka kwenda kufanya kazi katika eneo lenye vumbi jingi, inashauriwa kulitunza kila wiki kabla ya kuanza kufanya shughuli zake. Kwa kufanya hivyo basi, kutumia vifaa vya kinga ya kibinafsi ni muhimu sana. Kuna kofia, kuna glavu, kuna viatu vya usalama na mavazi ya kubana. Tutakwenda kuona hatua kwa hatua. Ni hatua gani tutaenda kuzionyesha hapa? Hebu tuone kwa hatua ya kwanza. Ili kudumisha mfumo wa kuchuja hewa, hebu tuondoe kikombe cha chujio ili kukiosha na kukisafisha. Twende tukaangalia hatua, tuone hatua hizo ni zipi hasa. Kwanza kabisa, ondoa chujio katika jumba lake, hakikisha mashine iko sawa kabisa. Baada ya hapa sasa tuanze mchakato wa kuifungua chujio ya Kubota diesel engine. Kwanza kabisa, taratibu fungua nati. Pili, toa mfuniko kwa kuvuta juu kama ninavyofanya hapa. Baada ya kutoa mfuniko, sasa tutaona pingili za kusafisha hewa pamoja na gasket. Toa pingili za kusafisha hewa kwa kuipa sapoti na kitambaa chochote tu. Alafu chukua nyundo na uigonge pole pole juu yake. Hakikisha unagonga pole pole. Sasa sehemu ya hewa itakuwa imeshatengana na pingili zenyewe. Ndani ya chujio lenyewe kutakuwa na kiduara cha mviringo. Hiki ndo kile kiduara cha mviringo. Hili ndo chujio lenyewe, ndio kifaa chetu kikubwa. Kifuatacho sasa, ondoa gasket, alafu anza kusafisha vipengele vya chujio lenyewe. Sasa anza kusafisha chujio vizuri kwa kutumia mafuta. Baada ya hapo sasa, chukua brashi laini na uanze kuondoa vumbi taratibu. Ukifanya hivyo taratibu kwa pande zote, pande ya juu na pande ya chini, unaondoa taratibu. Baada sasa ya kuhakikisha umesafisha chujio lako vizuri, halina uchafu, halina vumbi, sasa ni wakati wa kuchukua chujio lako ukiigongagonga taratibu juu ya kitambaa kuhakikisha kwamba umetoa uchafu wote na uchafu wote umetoka na umeisha kabisa. Sasa chujio letu ni safi na tayari kwa matumizi. Kifuatacho, tutaanza sasa kusafisha bakuli la kuwekea mafuta kwa kutumia mafuta. Pia tutatumia brashi kusugua taratibu. Tumia brashi laini kuanza kusugua taratibu mpaka utakaporidhika. Na unaposugua na brashi, hakikisha hauachi hata chembe moja ya uchafu. Ukimaliza, mwaga mafuta yako pembeni, alafu chukua kitambaa chako uanze kusafisha taratibu bakuli lako la mafuta. Kifuatacho, tutachukua mafuta ya injini, tutaweka kwenye bakuli la mafuta kwenye level ambayo imeelekezwa. Kama unavyoona hapa, sogeza tu bakuli lako karibu, utaona level ambayo unatakiwa uongeze mafuta. Sasa ni wakati wa kuongeza mafuta ya injini. Kifuatacho, rudishia kile kiduara cha mviringo.
Rudishia pia chujio lako na hapo utakuwa umemaliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Zana Bora Limited, zana za kisasa kwa kilimo biashara.